Na mtazamaji wa Haki TV, karibu katika makala haya ya siri iliyojificha watoto ombaomba mtaani, na mimi ni Rachel Nzengo. Katika nchi ya Tanzania, suala la usafirishaji haramu wa binadamu hasa kwa watoto limekuwepo na limeendelea kuota mzizi siku mpaka siku. Katika tafiti mbalimbali zilizowahi zinaonyesha kuwa madhira haya ya usafirishaji haramu wa binadamu yanawakumba hasa watoto kuliko watu wazima. Ilikuwa imepita takriban miezi miwili toka Haki TV kupata tetesi kuwa kuna watoto wanaotumikishwa na mama mmoja anayeishi maeneo ya Vingunguti ambaye anao watoto takribani 7 mpaka 10 nyumbani kwake ambao huwatumikisha kama ombaomba mtaani. Mama huyo huamsha asubuhi na mapema watoto hao na husambaa katika maeneo ya Kariakoo, Mnazi Mmoja, Posta na Faya, na hufanya kazi ya kuombaomba katika mitaa hiyo na hurejea jioni kwa mama huyo kurudisha hesabu ya walichokipata kwa siku. Tetesi hizo zilisema kuwa watoto hao hutoka mkoani kwao kwa makubaliano ya wazazi au walezi wao na huja mjini na baadaye hutumikishwa kama ombaomba. Hatimaye mnamo tarehe 18 ya mwezi Oktoba mwaka 2022, ikiwa ni jioni yapata muda wa saa 12, timu ya Haki TV ilifika maeneo ya Vingunguti machinjioni na kuanza kubaini ukweli wa tetesi hizo. Haki TV ilikaa katika njia iliyosadikika kuwa watoto hao hupita wakiwa wanarejea kutoka katika shughuli zao za kuombaomba mtaani. Kwa siku ya kwanza, timu ya Haki TV haikupata kuwaona watoto hao wakirejea katika shughuli hizo za kuombaomba wakipita katika njia hiyo. Yapata majira ya saa 3 za usiku, Haki TV iliondoka katika maeneo hayo na kuifuata njia kwenda moja kwa moja kwa mama huyo aliyejulikana kama ni Mama Ana. Katika kuulizia taarifa kwa majirani juu ya uwepo wa mama huyo, hatimaye jirani mmoja aliyejulikana kwa jina la Mama Mshindo alifunguka ukweli wake, na haya ndiyo aliyoongea na Haki TV kwa siku hiyo ya kwanza ya uchunguzi.
Ni wapo wote na watoto wao wote wapo. Watu wenyewe mnaniuliza, yaani walivyopanga hapo hawajamaliza hata miezi 4 bado. Sijawahi kuwafuatilia mambo yao.
Waliopanga ni watoto?
Kuna mama mmoja ndio anao pale anakaa nao. Mi jina simjui, namjuaga Mama Ana. Mama Ana ndio ana watoto wake. Kuna mdada mweupe ndio anakuwa na mtoto yule Klema. Sasa sijawahi kuwafuatilia vizuri, niangalie kiundani. Mimi naonaga kama wanatoka muda wa saa 12 asubuhi.
Wapo wangapi?
Wengi.
Hata 20 wanafika.
20 hawafiki. Kwenye 10, 7 hivi.
10, 7.
Ndio nawaona. Lakini sasa hivi nimewaona wapo, kuna wa kiume, kike, wagogo wa Kimendeli hao.
Haki TV iliamua kurejea nyumbani baada ya kupewa uhakika kuwa watoto hao wapo, na hatimaye timu ilipanga kuwa itarejea siku inayofuata. Ilikuwa ni saa 10 alfajiri. Ni siku ya pili katika uchunguzi huo, ndipo Haki TV ilifika katika njia ile ile iliyosadikika watoto hao kupita kuelekea katika shughuli hiyo ya kuombaomba mtaani. Yapata saa 11 na dakika chache ndipo nilipompigia simu jirani yule wa jana yake anayekaa hapo jirani na Mama Ana, naye alinijuza juu ya watoto hao kutoka katika eneo hilo na kuelekea katika shughuli hiyo.
Hello.
Mzima?
Mzima, habari ya asubuhi.
Nzuri, ndio wameondoka.
Ndio wameondoka sasa hivi? Kwa hiyo ndo wanatokeza, maana tupo hapa barabarani hapa maeneo ya Buza hapa.
Haya, kwa huko uangalie sasa.
Ndipo jicho la Haki TV lilipata kuona kwa mbali kundi la mama mmoja akiwa na watoto wanne, wawili wa kike na wawili wa kiume. Watoto hao walisikika wakiongea lugha ya Kigogo na mama huyo. Ndipo nilipowasogelea na kuwauliza maswali mawili matatu.
Hata hivyo, mama huyo alionekana kuchukizwa kwa kitendo hicho cha kuwasimamisha watoto hao na aliwaongelesha tena kwa lugha ya Kigogo kuwa waondoke eneo hilo na waachane na mimi haraka iwezekanavyo. John Simwanza ndipo alipoamua kuifuatilia safari ya watoto hao kwa kupanda nao daladala moja pale kituo cha Machinjioni Vingunguti. Daladala hiyo ilikuwa inatoka Tabata Segerea kwenda Mnazi Mmoja. Huku mimi na James Yusta tukiunga safari hiyo kwa gari binafsi mpaka huko waendako. Watoto hao walishuka karibu na maeneo ya Msimbazi na wakatembea mpaka Faya, na ndipo walipoweka kambi ya kuanza shughuli rasmi ya kuombaomba. Jicho la Haki TV lilimnasa yule mama akijitenga na wale watoto. Yeye alikaa upande wa pili wa barabara akiketi kama ni mtu mwenye ulemavu, nao watoto wakaendelea kukimbilia kila gari lililopita na kuanza kuombaomba. Tukirejea ripoti ya mwaka 2021 ya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC inaonyesha kuwa usafirishaji haramu wa watoto ni tishio kwa haki za binadamu. Watoto nchini Tanzania husafirishwa kiharamu kwa sababu za kufanya kazi na kutumikishwa kingono, na watoto wa kike ndio walio katika hatari zaidi ya kufanyiwa vitendo hivi vya ukatili dhidi ya watoto. Haki TV ilibaini siri ya watu wanaokaa barabarani na kuombaomba, kwani mama yule alikuwa ni mzima na mwenye afya tele. Tuliamua kumfata mama yule na kuongea naye ni kwa nini yupo na wale watoto na watoto wale ni akina nani. Hii ni siku ya pili ya uchunguzi. Mama huyu aliendelea kuidanganya Haki TV kuwa wale watoto sio wake na akaendelea kutoa taarifa za uongo. Baada ya kujionea hali halisi, Haki TV ilianza upya safari ya kurudi Vingunguti tena baada ya kuambiwa kuwa kuna mama mmoja aliyebaki nyumbani na watoto wengine. Huyu ni nani? Tulifika sehemu husika na tulimkuta mama huyo anayetuhumiwa na kujihusisha na shughuli hiyo ya kutumikisha watoto kama ombaomba. Siku nyingine tena katika uchunguzi huu ndipo Haki TV ilifika maeneo ya Vingunguti kuendelea na ufuatiliaji wa ukweli huo. Katika siku hii Haki TV iliambatana na mwenyekiti wa serikali za mtaa ndugu Chande, na safari hii ilianzia kwa mama Ana ambapo tuliwapata watoto wake wawili wa kiume, nao walikuwa na haya ya kuongea na Haki TV.
Nani?
Naitwa Bruno,
Bruno. Una miaka mingapi?
Miaka 10.
Miaka 10. Unajishughulisha na nini?
Zoezi nauza tishu.
Uza tishu. Mmekuwa mkionekana maeneo ya Kariakoo lakini pia na kule Faya. Zaidi ya kuuza tishu kuna kitu gani kingine ambacho mnajishughulisha nacho?
Basi ndio hicho tu.
Kwa tishu kwa siku mnauza mnapata shilingi ngapi?
Zaidi kama 10,000, ukipata faida 12,000.
12,000. Na nyie mnakuwa mmenunua kwa shilingi ngapi?
Saba.
Mnapata faida 3,000. Hiyo hela ndo inawasaidia kumpelekea mama nyumbani kama kakako alivyosema, mnasaidia kutoa chakula nyumbani wakati bado kuna nauli pale. Na nyie mchana mnakula nini mkiwa kule sehemu ambayo mnauza tishu?
Naangalia nanunua hata chai tutakula.
Mtazamaji, pamoja na jicho la Haki TV kuwaona watoto hawa wakiwa mtaani wanaombaomba, lakini ndivyo unavyoona watoto hawa wanaendelea kushikilia msimamo kuwa wao huuza tishu na wala si kuombaomba. Hii inaashiria kumezeshwa maneno hayo na wazazi wao, kwani hata mama yao pia alisema kwa Haki TV kuwa yeye watoto wake huuza tishu na si kuombaomba. Lakini hata hilo bado ni utumikishwaji kwa watoto.
Biashara ya tishu unadhani imewasaidiaje hawa watoto au imewakomboa vipi kwenye hizi huduma za kawaida?
Hamna, ila haiwasaidii, wanasaidia tu hela ya kula basi.
Na wewe unajishughulisha na nini? Kama watoto wanaamka asubuhi wanaenda kuuza tishu huko hiyo mitaa kama ulivyosema mwenyewe, wewe unajishughulisha na nini ukiwa kama mama?
Mimi najishughulia, nafunga vikombe tu vyangu kikadumu kamoja nauza hivi, napata hela ya matumizi hapa. Basi. Ndio.
Unadhani una jukumu la kuwafuatilia watoto wako kule mtaani uone wanachokifanya?
Hilo kweli bado sijalifanya kuwafuatilia kweli.
Na mpaka sasa hivi tulivyokuletea hizi taarifa umezipokeaje?
Sijalifanya hilo tu. Mimi taarifa Na nashukuru tu mmeniletea taarifa, nilikuwa sijui la huko. Mimi nilikuwa najua tu la kwamba wanauza tishu wanakuja basi.
Na wale kule wengine sasa, wale ambao sio watoto wako, kwa sababu walikuwa kama wanne hivi au watatu, wale ambao sio watoto wako, kwa sababu kuna hao wa kwako ndio, wengine ambao sio watoto wako na wamesema kwamba wametoka wenyewe Dodoma Chimendeli, au ni watoto wa nani, wa marafiki zako au wa ndugu zako, majirani hapo Chimendeli?
Majirani tu wako Chimendeli, sio ndugu zangu kabisa.
Lakini wewe ndio umekuja nao huko Dar es Salaam,
Wamenikuta huku huku.
wamekukuta.
Wamenikuta huku huku.
Kwa hiyo na wenyewe wana hiyo changamoto ya mazingira magumu mpaka imewapelekea wameshindwa kwenda shule.
Kwa kweli hiyo sijui ya kwao, najua ya kwangu tu. Wenyewe wamekuja wamenikuta huku huku.
Lakini si wanaishi na wewe mama Ana?
Watoto hao wako na mama zao kabisa hapa.
Wengine wako na mama zao wapi?
Wako na wazazi wao tu.
Hapa hapa.
Wamepanga maeneo ya huku huku. Ila wapenzi kuja kucheza na kuwafuata wenzao hapa kucheza cheza, lakini wamepanga sehemu hiyo. Wako na mama zao.
Sehemu ya kwenye.
Mtaa huu tu sasa huku bado mimi sijatembeaga huku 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 tu.
Ya watoto mfano hao watoto wako na hao wengine, kwa sababu wote wapo katika mlengo mmoja au katika shughuli moja, wakipatiwa wanatakiwa warudi shule, unashauri nini kuhusu hilo?
Mimi wa kwangu nikipata mfadhili mimi nakubali tu.
Unakubali warudi shule?
Warudi tu wakasomeshwe. Hata mimi sikupenda wasisome.
Aha. Una kingine kitu gani cha kuongea juu ya hili?
Yaani matatizo yangu ni yale tu ya shida tu kama njaa hizi. Kusomesha watoto nashindwa sana, gharama zote za kununulia nguo waingie shule sina.
Pole. Umewahi kwenda huko maeneo ambayo wanaondoka asubuhi ukawafuatilia ukawaona ambacho wanakifanya? Kwa sababu sisi ambao tumekwambia tunahusika na kufuatilia hawa watoto ndo tumewaona huko mtaani siku nyingi. Kila siku tumewaona wanachokifanya kwa sababu tumewafuatilia siku nyingi sana.
Mimi sijaenda kuwafuatilia, ila naonaga tu wakiuza wanarudi haraka. Ndio maana najuaga tu kumbe wana kazi yangu. Wanarudi tu haraka wenyewe kwenye saa 6 saa 7 wanaisha rudi. Tumemaliza mikanda, nasema haya na mimi leo nakula.
Sasa kwa kulingana na ufuatiliaji wetu, kama umesema watoto wanauza tishu, ndio, lakini sisi kwa tulivyofuatilia watoto tumewakuta katika wapo mazingira ya kuombaomba. Si siku moja tu, ni siku nyingi ambazo tumeona katika hayo mazingira, na ndio maana tumeamua leo tufike hapa maeneo ya Vingunguti juu ya hilo. Kwa hiyo una ushahidi juu ya hilo la watoto kuishi kama huko mtaani kama ombaomba?
Wa kwangu.
Ni wa kwako na hao wengine ambao tumekutana nao.
Hao wengine sijui, wale wengine sijui kama wananunua nani tishu. Ila wa kwangu mimi na hakika kabisa wananunua tishu.
Watoto wako umesema mmoja ana miaka 15, mmoja ana miaka 12. Wanaitwa wakina nani hawa? Umesema wote ni wa kike.
Wa kiume wote.
Wote wa kiume.
Wa kiume wote ni wa kwangu.
Anaitwa nani na nani?
Anaitwa Jose na Bruno.
Bruno. Aha. Okay. Na kama wakitaka kurudishwa kwa kule shule, nadhani Dodoma kule shule zipo na ndo eneo halisi kabisa pale nyumbani.
Ipo.
Tukiwa tayari kuwarudisha Dodoma, unaongeleaje hili?
Mimi nitakubaliana nalo tu, ndio nipewe tu msaada na mimi mwenyewe nirudi tu.
Mwenyekiti wake wa mtaa anaitwa nani kule Dodoma?
Mwenyekiti wa mtaa Dodoma kule anaitwa nani? Kwa pale Chimendele.
Mwenyekiti wa mtaa anaitwa nani? Saidia. Mwenyekiti wa kitongoji.
Kitongoji.
Antoni.
Mtaa unaitwaje?
Mtaa.
Kitongoji kinaitwaje?
Na kinaitwa kitongoji cha Ilolo.
Kitongoji cha Ilolo.
Ilolo.
Ilolo. Kitongoji cha Ilolo. Mwenyekiti wake nani?
Antoni Nyaroje.
Antoni Nyaroge.
Okay, asante mama Ana. Lakini katika utafiti zetu tumeona kwamba kwa sababu hili ni kwa ajili ya kuwasaidia hawa watoto ambao wapo katika haya mazingira ya mtaani ili na wenyewe waweze kupata haki zao kama watoto wengine. Kama kurudi shule warudi, lakini kama kupatiwa mahitaji ya msingi wapatiwe kama watoto. Tumesikia hapa pia, hapa nyumbani kwako kuna mtoto ambaye ni mtoto mwenye ulemavu. Hili likoje na unaliongeleaje? Kwa sababu tumesikia kwa mama Ana, mbali na kuwepo kwa watoto hao wengine, lakini pia yupo mtoto mwenye ulemavu. Lakini pia hata kama ni mtoto mwenye ulemavu ni mtu na anastahiki zake pia, naye anatakiwa apatie huduma kama watoto wengine. Unaliongeleaje hili?
Huyo mtoto mlemavu ni wa ndugu yangu, sio wa kwangu. Mlemavu ana miaka 10, hajatembea wala haongei.
Ni wa kubeba tu mgongoni, kimuona tu na huyu mkubwa.
Mm. Ni ana miaka 10.
Lakini ana miaka 10.
Wa kiume wa kike?
Wa kiume.
Yuko wapi?
Wako wameenda na mama yake huko mjini.
Mjini. Naye anaondokaga asubuhi na mamake anarudi jioni. Maana tumepata kufuatilia, tumeona kwamba naye asubuhi wanaondoka wanarudi jioni.
Wanarudi jioni lakini hawakai hapa, wamepanga sehemu hizo wote huko.
Humu ndani hawapo.
Hapa ndani ndio mimi tu peke yangu na wanangu.
Mm.
Na wao waliohama ndio walikuwa ndani, wao walikuwa na watoto hao.
Huyo mtoto mwenye ulemavu mamake anaitwa nani?
Mwenye ulemavu anaitwa Mama Neema.
Eh, Mama Neema.
Mm.
Aha, basi.
Mama Ana alikiri kuwa sio yeye tu anayehusika na shughuli hii ya kutumikisha watoto kama ombaomba, bali wapo rafiki zake waliompokea mjini na mmojawapo akiwa ni Mama Paulo. Ni huyu ambaye alipata kuonekana jana yake na jicho la Haki TV akiwa na watoto wanne asubuhi na mapema, lakini pia akiwa na watoto hao maeneo ya Faya, huku yeye akijifanya ni mtu mwenye ulemavu aliyeketi pembezoni mwa barabara na kuanza kuomba. Moja kwa moja tulimtaka Mama Ana atuongoze kwenda huko, na hapa tulianza safari kuelekea kwa mama huyo. Tulifika nyumbani kwa Mama Paulo, tulimkuta dada mmoja ambaye alisema Mama Paulo hayupo, ameenda Mnazi Mmoja kwenye shughuli zake za kila siku.
Wametoka wapi? Hapa Dar wana muda gani? Dar es Salaam.
Vena wiki njete dwamongana nene, yaani kuanzia kwa ulawi ya Kidodoma mpaka kuikuza hano kuna wiki 2 mno.
Kwa hiyo watoto wana wiki 2 wakiwa hapa Dar es Salaam.
Eh.
Na watoto tulivyoongea nao wamesema wana zaidi kama ya mwezi. Inakuwaje hapa?
Ivana kwali mkawailongana nao kwa kweli. Vanangu nacho navazira hano nilongana kudula muvaha Mlungu na wiki zangu tuzi.
Una wiki 2.
Eh.
Watoto umetoka nao Dodoma sehemu gani?
Chimendele.
Kimendele.
Eh.
Ehe, na wanasoma wale?
Sivasomaga sinolonga nkonje nekofulu Mulungu wache sivasomaga.
Hawajawahi kusoma, hawajawahi kuingia hata darasani.
Langa nanana mpango yula mdololo vumi mwezi wa kwanza nimtegula hanze chekechea.
Vumilia na miaka mingapi?
8.
8. Na yule mwingine dadake?
12.
12. Na hapa Dar es Salaam wanajishughulisha na nini hasa?
Yaani kukaa yangu ne sinalonga nkonje sina chochose mulume wanga ndechele yaani nize kama niguza dutisho katugilo boyo kulya ne vanangu kwafika mwafaka mvula yatonya na nzawia.
Una uhakika kwamba watoto hawa wanauza tishu huko unakosema?
Yaani kuguza tishu amba vazi vana hava kulongo kweli.
Umewahi kuwafuatilia huko eneo husika ukaona wanachofanya?
Yaani nene muneche mubita nawo ila hano kuikuza kwa panga chumba twahana sasa unamhovu mwana yaani ha noza na ndavile mbite lakini hana na ha usafi wangu nachela noza usafi kwa kutoa deki kula uchoroni napata mno nakonja na naza kona nene noza naule mbite nane nane kuguza usakitaza ne bana iyo nane vumi wadaka zachehile na iyo no mdodo asa na iyo Mwajuma kimbaba kuiguza tishu.
Mm. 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 Ukiachana na hilo suala la kuuza tishu, kwa sababu sisi tukiwa kama watafiti ambao tunawafuatilia hawa watoto walio katika mazingira magumu kwa ajili ya kuwapatia misaada mbalimbali, tumegundua kwamba watoto hawajishughulishi na hilo swala la tishu tu. Umewaza na umeona kwamba watoto wanajishughulisha na biashara ambayo inaitwa au biashara naweza nikasema na mazingira ya kuombaomba mtaani?
Lankulomba sibalombaga.
Hawaombagi.
Kuguza lutishu iyo aduvuma kusweza chehile.
Na huyo Vumilia naye ameonekana mitaani akiwa anaomba, ambaye umesema ni mdogo akiwa na huo umri wa miaka 7 mpaka 8, lakini naye pia ameonekana katika maeneo ya mtaani akiwa anajishughulisha na hiyo shughuli.
Iyo vumi jamani sinodeta akali naza langa umwana mkamwana iyo Mwajuma yuno kamaona na vano bali vina kamba na dada wangu kaje ayo.
Vumilia yule nani, wale wengine watoto wa kiume ni watoto wa nani?
Wa hiyo dada wangu.
Wa dada yako. Na wenyewe wanajishughulisha na kitu gani hasa?
Zizo tishu kuguza wosa langa ba muyangi bana haba bahaba akazakitaza na yawawe kuguza.
Mm. Kwa hiyo biashara kubwa nyie hapa ni tishu.
Eh.
Mm.
Asante. Huyu ndiye mama wa hawa watoto wawili ambao tumepata kuwaona wakiwa huko maeneo ya Faya wakiwa wanajishughulisha na hiyo shughuli ya ombaomba. Lakini mama mzazi amesema watoto hawajishughulishi na hiyo shughuli, ili hali akiamini kwamba watoto hao wapo wanajishughulisha na shughuli ya uuzaji tishu.
Baada ya dada huyu kukiri kuwa watoto hao wapo Mnazi Mmoja na mama yao huyo mkubwa, yani Mama Paulo, mwenyekiti wa serikali za mtaa alitoa amri kuwa mama huyo arejee nyumbani na watoto hao mara moja. Na hapa ni katika ofisi ya serikali ya mtaa Vingunguti, na hawa ni wazazi wa kundi la watoto hao sita ambao wanahusika na shughuli hii ya kuamka asubuhi na kwenda kuombaomba mtaani. Hapa yupo Mama Ana, huyu ana watoto wawili wa kiume, lakini pia Mama Paulo ambaye kwa siku ya kwanza alinaswa na Haki TV akiwa na watoto wanne. Na hapa ukweli umejulikana kuwa yeye ana watoto wawili wa kiume, mmoja umri wa miaka 16 na mwingine umri wa miaka 12, na wote huamka nao asubuhi na mapema kuwapeleka kuombaomba mtaani, wakati huyo yeye akikaa pembeni akijifanya ni mtu mwenye ulemavu. Aise, ni aibu. Na mzazi wa tatu ni Mama Mwajuma ambaye yeye ana watoto wa kike wawili, ni wale wale waliopata kuonekana na jicho la Haki TV kwa siku ya kwanza. Na huyu ni binti aliyenaswa na Haki TV katika siku za mwanzo za uchunguzi, na hii leo yupo hapa baada ya kurudishwa na kauli ya mwenyekiti wa mtaa kutoka kwenye shughuli zao za ombaomba.
Na mtazamaji wa Haki TV, Haki TV imefika hapa ofisi ya serikali za mtaa hapa Vingunguti, ambapo ni eneo husika, na tumeweza kuwakusanya watoto wote wapatao sita ambao wanaonekana wakihusika na hiyo shughuli. Watoto wawili ni wa kike wa mama moja, lakini pia watoto wawili ni wa kiume wa mama moja, na watoto wengine wawili ni wa kiume wa mama mmoja. Na hawa watoto walikuwa na haya ya kuongea. Je, wapo tayari kufanya shughuli hiyo ya asubuhi, kuamka na mapema na kurudi iwapo ni jioni, huku wakitoka katika shughuli hizo zinazosadikika kuwa ni ombaomba? Hebu tuwaone ni yapi hasa ambayo watasema. Mambo vipi?
Poa.
Ujambo?
Jambo. Shikamoo.
Marhaba. Unaitwa nani?
Mwajuma.
Eh?
Mwajuma.
Mwajuma. Ni lini hasa ulifika hapa Dar es Salaam?
Mwezi wiki moja.
Eh?
Mwezi wiki moja.
Una wiki moja. Sema ukweli, maana Watanzania wote wanakuona hapa. Una muda gani toka umefika hapa? Hapa tupo katika chombo cha serikali, kwa hiyo watafanya utafiti. Sema vizuri ili tuweze kumsaidia mama yako. Mama yako amesema ukweli. Una muda gani toka umefika Dar es Salaam?
Eh?
Una muda gani? Hapa Dar es Salaam mnaishi na nani?
Na mama.
Na mama. Mpo wangapi watoto wake?
Watatu.
Wewe ni wangapi?
Wa kwanza.
Wa kwanza. Una miaka mingapi?
13.
13. Hapa Dar es Salaam mnafanya kazi gani?
Tunauza tishu.
Mnauza tishu. Na jana tumepata kuwafuatilia huko mtaani, tukawaona mnaomba kwenye magari, mnaombaomba, na sio jana tu, ni siku nyingi tumekuwa tukiwafuatilia. Hamuuzi tishu, tumeona mkiwa mnaomba huko mtaani. Ni imekuwaje mpaka mmekuwa mkifanya hiyo kazi?
Siku Dodoma ni njaa. Mama alisema tuje huku.
Mama alisema mje Dar es Salaam?
Ndio.
Mmetokea wapi?
Dodoma.
Mmetokea Dodoma?
Eh.
Sehemu gani?
Kimendeli.
Kimendeli. Wewe umewahi kusoma?
Ndio.
Umesoma? Umeshia darasa la ngapi?
La pili.
La pili. Unajua kusoma na kuandika?
Hilo nishasahau.
Eh?
Nishasahau.
Ushasahau. Kule mtaani ambako tuliwaona jana mkiwa mnaombaomba, waga mnapata shilingi ngapi kwa siku?
2.
Mm?
2.
2,000. Ndio mnamrudishia mama?
Ndio.
Na nauli njiani mnalipa shilingi ngapi?
200.
200. Wakisema wanataka wakurudishe shule utarudi?
Nitaenda kusoma kwetu.
Eh?
Nitaenda kusoma kwetu.
Utaenda kusoma kwenu? Dodoma?
Ndio.
Binti huyu naye ameendelea kushikilia msimamo kuwa wanauza tishu, lakini shughuli hiyo haifanyiki kulingana na uchunguzi wa muda mrefu wa Haki TV, kwani jicho la Haki TV liliwanasa ni nini hasa wanakifanya. Kwa kuwa watoto wengi wanaolengwa na wasafirishaji haramu wa binadamu ni wale walio na umri wa miaka 12 hadi umri wa miaka 17, lakini yupo mtoto aliye chini ya umri huo. Huyu ana miaka 6 tu, naye anafanyiwa ukatili huu wa kuamka asubuhi kwenda kuomba mtaani na kurejea nyumbani ipatapo saa 3 mpaka saa 4 usiku. Huyu naye alisafirishwa kutoka Dodoma na mamake mzazi na yupo hapa mjini kwa shughuli maalum ya kuombaomba tu.
Unaitwa nani?
Esther.
Esther, una miaka mingapi? Haujui? Umetokea wapi?
Dodoma.
Dodoma. Asubuhi mkiamka huwa mnaenda wapi?
Mnazi Mmoja.
Mnazi Mmoja kule mnafanya nini? Maana jana tuliwaona kule. Ulituona? Mnazi Mmoja kule mnafanya nini?
Naomba.
Mnaomba. Mnaomba kwenye hela au nini? Au chochote?
Hela chochote.
Chochote. Mkipewa mnazipeleka wapi?
Tunampa mama atununulia ugali.
Mama ananunulia ugali?
Ndiyo.
Mama yeye anafanya kazi gani naye? Naye huwaga anaenda Mnazi Mmoja?
Ndiyo.
Naye anaomba?
Anauza tishu.
Mama yeye anauza tishu.
Ndiyo.
Ila wewe na dada Mwajuma nyewe ndo mnaomba.
Ndiyo.
Ukiombaga huwaga wanakupa hela? Unapata shilingi ngapi?
2000.
2000 kwa siku. Ukitoka hapo chakula cha mchana unakulaga wapi?
Hotelini.
Aya, asante.
Huyo mdogo kabisa kuliko wote katika kundi hili alikiri kuwa sio wao tu ambao wanaombaomba mtaani, ila wapo wengine tena ni marafiki zake huko mtaani wanaendelea kuombaomba wakiwa na wazazi wao.
Wengine bado wanaomba?
Ndiyo.
Wanaitwa akina nani?
Na Agnesi.
Mnaombaga nao? Ni wapi huko mnaomba nao?
Kisutu.
Kisutu. Agnesi mama yake nani?
Tabu.
Na wenyewe wametoka Dodoma, Wagogo? Wagogo eh?
Ndiyo.
Katika habari hii inasikitisha kuwa watoto wote hawa wametoka katika mkoa mmoja wa Dodoma na wilaya ya Bahi. Hawa ni watoto wa Mama Paulo ambaye hudamka nao asubuhi na mapema na huingia nao mtaani. Na hawa nao walipata kuonekana ile siku ya kwanza ni wale wa kiume wawili. Watoto hao huomba mtaani huku mama yao akiwa pembeni akiwaangalia, naye akiomba akiigiza kama ni mtu ambaye hajiwezi. Nao walikuwa na haya ya kuongea na Haki TV baada ya kufikishwa katika ofisi za serikali ya mtaa.
Amka asubuhi ile mnaamka na mama. Maana jana tuliwaona kule mtaani. Mnaamka na mama. Mkienda mama yeye anafanya shughuli gani na nyewe wakati mkiwa mnaomba?
Anakaa tu.
Anakaa.
Sisi tunaomba.
Mkiomba baadaye hela mnampatia yeye? Hela zile mnapeleka wapi mkishamaliza kuomba?
Tunaenda kununua ugali.
Ugali. Lakini mama hampi. Au ndo hizo hizo tu?
Tunakula na mwenyewe.
Kila siku asubuhi mnaondoka asubuhi saa ngapi?
Saa 3, saa 12.
Saa 12. Rudi saa ngapi?
Saa 4.
Saa 4 usiku. Aha. Kwa hiyo vipi yale mazingira ya mtaani vipi? Hamtishiwi kule na watu? Hampati shida? Unaitwa nani?
Manueli.
Manueli. Hapa Dar es Salaam mmekuja lini?
Tumekuja zimekuwa siku siku tu.
Siku siku eh? Mlikuja na mama?
Eh.
Aliwatoa kijijini au aliwatumia nauli mkaja?
Alikuja kutumia tukaja nayo kijijini tu.
Alikuja kuwachukua nyumbani?
Eh.
Hapa Dar es Salaam mnaishi kwa nani sasa pale? Pale nyumbani kwenu tumeenda tumemkuta mama mmoja ana katoto kake.
Sisi hatumjui mwenye nyumba, tuwapanga wakaondoka. Sisi
yule ambaye mnaishi naye pale nyumbani ni nani? Ni mama mdogo mama mkubwa?
Mimi sio ndugu yangu, majirani tu. Wote wamepanga.
Mama yake Vumilia ni nani yako?
Ni dada yangu.
Dada yako. Hapa Dar es Salaam shughuli gani hasa mnafanya sasa? Emmanuel.
Kwa tunaomba.
Mnaomba mtaani.
Eh.
Na mkiomba kwa siku mnapata shilingi ngapi?
2,000.
2,000 tu.
Eh.
Inawasaidia kwenye nini sasa?
Naenda kununua chakula.
Jioni mnarejea nyumbani na shilingi ngapi?
Nakuja 3,000.
Ndio unarudi nayo nyumbani. Mnampatia mama?
Eh.
Mama naye anamkaa asubuhi anaendaga huko Mnazi Mmoja. Yeye mama anafanya kazi gani?
Anakaa tu.
Mama yeye anakaa. Yeye haombi?
Eh.
Au naye anaomba?
Haombi.
Haombi.
Matukio mengi ya usafirishaji haramu wa watoto yaliripotiwa mwaka 2021 yalihusisha usafirishaji kwa ajili ya kufanya kazi za ndani, usafirishaji wa watoto wenye ulemavu kwa ajili ya kuomba omba mtaani. Na hii ni katika ripoti hiyo ya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu ya mwaka 2021. Baada ya mkasa huu, naye mwenyekiti wa serikali ya mtaa alitoa neno juu ya wakazi hao kutoka mtaani kwake.
Ndugu mwenyekiti, kama ilivyoonekana katika pitapita zetu na katika uchunguzi wetu, je, hili swala ulikuwa unalijua wewe?
Kwa majina naitwa Chande Mohamed Msoke, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Majengo, kata ya Vingunguti. Ndugu mwandishi wa habari, kuhusiana na hili swala la hawa watoto ambao wanajihusisha na biashara ya kuuza tishu kama wanavyosema, lakini pia kumbe wanajihusisha na biashara nyingine ya kuombaomba. Hii taarifa kwa kweli ni jana tu ulivyonipigia simu wakati ndio narudi kutoka safari ukanieleza kuhusu swala hilo, lakini mimi binafsi nilikuwa silijui. Lakini nimefarijika pia nyinyi kwa sababu tuliweka ahadi ya kuja leo na mmekuja. Bahati nzuri tumeingia site na kweli tumegundua vijana wapo, na hawa wazazi ambao tuko nao ni miongoni mwa wazazi wa wale watoto ambao wanafanya hiyo biashara.
Una neno gani sasa la kusema, kwa sababu tunaona watoto wale wamekosa haki yao ya kupata elimu, lakini pia wanajihusisha na kitu ambacho sisi kwa haki za binadamu tunasema ni utumikishwaji wa watoto. Neno lako ni lipi hasa?
Neno langu mimi kama serikali, ili kwanza swala hatuliafiki kwa watoto wadogo kutumikishwa, lakini pia hatuafiki watoto hao kukosa elimu, kwa sababu katika kuwahoji watoto hao wanaonekana kabisa wanapenda kusoma. Kwa hiyo sisi kama serikali hilo swala hatuliafiki, lakini hatua zitachukuliwa. Nafikiri tuna afisa ustawi wa kata ambaye yuko hapa na yeye mwenyewe hii taarifa hana. Kwa hiyo tukimpa taarifa hii tutashirikiana naye ama ustawi ili tuone hawa watoto wanapata haki zao.
Una neno gani juu ya watu wengine ambao huenda kwa mazingira wanajihusisha na vitu kama hivi?
Mimi wito wangu kwa watu wengine ambao wanajihusisha na hizi habari, mimi naona waache. Kikubwa kabisa, kama hao wenzetu wametoka Dodoma wamekuja hapa, wangekuja serikali za mtaa. Ziko taasisi nyingi tu ambazo zinasaidia watoto kama hawa. Wangekuja wangetueleza kwamba tuna 1 2 3, na mama yetu mama afisa ustawi kwa kweli ingeweza kuchukua hatua, kwa sababu sio hawa tu, tulishawasaidia watoto wengine walikuwa nao wanaishi maisha hatarishi na akaweza kupatiwa shule na sasa hivi wanaendelea vizuri. Kwa hiyo tu niombe tu kwamba kina mama wengine au kina baba wengine wanapokuwa na watoto ambao wanaona kwamba kabisa wameshindwa kuweza kuwaendeleza, basi waje kwenye ofisi za serikali ya mtaa, tuone tunajadili, tuone jinsi gani kuweza kuwasaidia.
Naye mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, Wakili Anna Henga, alikuwa na haya ya kuongea kuhusiana na mkasa huu.
Mikataba yote ya kimataifa ya haki za watoto, ukianzia mkataba unaitwa CRC, mkataba wa mwaka 89, mkataba wa Umoja wa Mataifa, ukija mkataba wa Afrika wa haki za ustawi wa mtoto, yote inapinga sana kuwatumikisha watoto kwa namna yoyote ile. Kumtumikisha mtoto ni kosa kubwa kwa haki za binadamu, na mtoto anatakiwa atunzwe. Hiyo mikataba inasema mtoto ana haki kubwa zifuatazo: haki ya kutunzwa, haki ya kuangaliwa ustawi wao, lakini haki ya kulindwa na haki ya kupata mahitaji yao ya msingi kama watoto. Kwa hiyo ukiangalia swala kama hili ni uvunjifu mkubwa wa haki za binadamu, na sio tu anavunja yule anayefanya vile, hata jamii inayozunguka ambayo inalea hii swala, kwa sababu ukiacha mtu anayefanya kile kitendo, hii mikataba imetoa hata wajibu kwa jamii. Jamii inayozunguka pia na serikali za mtaa zinazozunguka, serikali kuu, kuhakikisha kuna ulinzi wa mtoto. Kwa hiyo ni kosa kwenye haki za binadamu.
Lakini sheria yetu pia ya mtoto ya mwaka 2009 na yenyewe inatoa ulinzi huo huo, inakuja na kanuni inaitwa the best interest of the child au maslahi makuu ya mtoto. Maslahi makuu ya mtoto ni ustawi kijamii, kisaikolojia, kibiolojia, kihisia na kadhalika. Kwa hiyo mtoto anayetumikishwa katika swala kama hili ni kama utumwa fulani wa mtoto. Ni kitu ambacho ni cha kukemewa, sio kitu kizuri. Na kiangalia pia hata kanuni za mtoto na hata Wizara ya mambo ya Ustawi wa Jamii imekuwa ikikemea sana masuala haya ya kutumikisha watoto. Kwa hiyo ni kosa sana. Maana ni mtoto hata kwenda shule, ustawi wake umeharibika, kisaikolojia anakuwa ameathirika. Kwa hiyo sisi kama Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu tutahakikisha kwamba watu kama hao wanafika kwenye vyombo vya sheria, haki iweze kutendeka kwao, wasikilizwe, wachunguzwe, lakini mwisho wa siku waweze kuchukuliwa hatua zinazostahiki, lakini pia iwe funzo kwa wanajamii wanaofanya vitu kama hivi vya kuwatesa watoto.
Hata hivyo, Haki TV ilifanya juhudi za kuwatafuta maafisa ustawi husika ili kuambia swala hilo, na alipatikana afisa ustawi anayeratibu dawati la familia na watoto la halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, naye alikuwa na haya ya kusema juu ya tukio hilo.
Jina naitwa Christon Cletus, ni afisa ustawi wa jamii kutoka halmashauri ya jiji la Dar es Salaam na ratibu dawati la familia na watoto. Swala hilo tunalifahamu kwa ujumla wake, kwa maana kwamba tatizo hilo lipo haswa kwa wakazi ambao wanaotoka Dodoma, ambao wanatoka huko wanakuja katika mkoa huu wa Dar es Salaam, aidha wao wenyewe wanatumia nafasi hiyo kuomba au kuwatumia watoto kwenye kuomba. Kwa hiyo swala hilo tunalifahamu na linashughulikiwa. Halmashauri kama halmashauri ya jiji, kwanza nikwambie kwamba tuna sheria ndogo ya kudhibiti ombaomba ambayo inafanya kazi, lakini pia mkakati ambao upo sasa hivi, zile senta zote senta korofi ambazo watoto ama watu wazima wako pale kwa ajili ya kuomba, tumewaweka maaskari wetu, lakini pia tumejaribu kwenda mbali zaidi ya kuwaandikia baadhi ya watu ambao wana maduka au sehemu nyingine, kuwapelekea tu barua kwamba ukitaka kutoa msaada basi ni moja kwa moja upeleke aidha katika kituo cha watoto wanaoishi katika mazingira magumu cha Kurasini, ama upeleke moja kwa moja katika ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, kwa sababu tumegundua ya kwamba zile pesa ambazo zinatolewa kwa wale watoto haziendi kumnufaisha mtoto, zinaenda kumnufaisha mtu mwingine ambaye anawatumikisha watoto.
Ndugu Mtanzania, ndugu mwananchi, ndugu mtazamaji wa Haki TV ya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, sisi kazi yetu imeishia hapa, lakini tunatamani kuona watoto hawa wanapatiwa haki zao kama watoto wengine, ikiwa ni kurudishwa shule na kusaidiwa katika hali ya kimaisha, kwa kuwa wamekiri kuwa wanatamani kusoma, ila hali ya maisha ndio imewafanya waingie katika shughuli hiyo. Tunaiachia serikali yetu na wadau wengine watimize haki ya watoto hawa. Asante sana na kwaheri. Langu jina ni Rachel Nzengo, na makala haya yameandaliwa kwa kushirikiana na John Simwanza na James Yuta wa James Foundation. Asante na kwaheri.